Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuonyeshe chimbuko la vitu vyote hivi vilivyotokea. Tunafahamu kabisa kwamba Shilole bwana hapo zamani alikuwa ni team Diamond Platnumz, yani ni mtu ambaye anamsupport Diamond mwanzo mwisho, na kuna interview alishawahi kufanyiwa akafunguka akidai kwamba yeye katika mgahawa wake au katika hoteli yake ya Shishi Food hawezi, anapiga ngoma zote isipokuwa tu ngoma za ALIKIBA. Hakutamka straight, lakini alikuwa anamaanisha kabisa kwamba yeye ngoma za ALIKIBA katika mgahawa wake hapigi. Hebu sikiliza hapa.
Kwangu ambayo imeshatoka. Hapa mimi napiga nyimbo ya msanii yoyote kasoro nani tu. Gaza.
Yeah, so hayo ndo mambo ambayo alisema Shilole kwamba yeye anapiga ngoma zote katika mgahawa wake isipokuwa tu za fulani, yani alikuwa anamaanisha kwamba za ALIKIBA. So tulikuwa tunajua kabisa kwamba Shilole bwana yuko karibu sana na Diamond, na Diamond alikuwa anafanya sana kazi nyingi na Shilole, anamwalika katika biashara zake za hapa na pale, na pia vile vile kama unakumbuka Zari akija Tanzania wanaenda, Shilole ndo anapeleka chakula na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwisho wa siku kuna siku ambayo Shilole bwana alienda katika conference ya Diamond Platnumz akampeleka mdada fulani hivi kwa ajili tu ya lengo la kwenda kupiga picha, kitu ambacho kilimkera Mama Dangote, na Diamond mwenyewe pia hakufurahishwa nacho. So Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba kama mzazi hakuna anayefurahi kuona mwanae analetewa mwanamke ovyo ovyo bila kuzingatia maadili ya mtu kama mtu au imani zetu. Ukizingatia huyo mtu keshatangaza hadi pesa ili mradi tu apige picha na mwanangu, ila kwa kuwa tunajua nia yake ni ovu, hatukumpa nafasi hiyo. Mwanangu ni tafsiri halisi ya jamii, yani kioo cha jamii. Yeye nidhamu tofauti na alivyo au ulimchukuliaje au ulivyomchukulia. Akamtagi pale official Shilole, usirudie tena. Na sio maisha kuchukulia na poa. Watu wakiwa kazini hakuna msanii anayekubali kila mtu anayesema ni shabiki yake kirahisi. Sisi ni wazoefu wa kushuhudia mashabiki, ila sio huyo au aina hiyo ya shabiki sijapenda. Akamtagi tena Shilole. So hapo ndipo ugomvi kama vile yani Shilole ikabidi baada ya kuambiwa hivyo na Mama Dangote ikabidi Shilole arudi nyuma, na kutokana na hilo basi ndo maana akaja kualikwa katika sherehe ya ALIKIBA ambayo mwisho wa siku akaja tena kuambiwa kwamba hajaalikwa. So hicho kitu ndo vitu vilianziaga huko. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba sasa tumemwona Shilole ameenda tena kufanya interview Wasafi hivi karibuni, na amezungumza mambo mengi sana, kamkandia vibaya mno ALIKIBA kwa namna moja au nyingine. Kwanza kabisa leo Wasafi FM ameposti kwamba bwana kama ameposti kauli ya Shilole ambayo amesema kwamba kama amemshindwa Diamond, sasa ameamua kushindana na watoto wa kike, basi mimi nitammaliza kama bato tu, kwa sababu mimi sina shughuli ndogo. Hayo yalikuwa ni maneno ya Shilole wakati anafanya interview pale Wasafi. Na pia vile vile katika swala zima la pesa napo huko pia Shilole alikuwa pale Wasafi yeye na mme wake. Kwanza kabisa amekanusha kwamba ALIKIBA sio king. Pili, amezungumzia hiyo issue kwamba ALIKIBA ameshindwa kushindana na Diamond, sasa hivi ameamua ashindane na watoto wa kike, yani yeye wakina Shilole. Na pia vile vile akasema kwamba ALIKIBA sio king kwa sababu anadharau maqueen na vitu vingine kama hivyo. Na kuhusiana na swala la pesa bwana, mume wa Shilole amesema kwamba katika swala zima la pesa, yani akiwa kama mume na pia vile vile meneja wa Shilole, amesema kwamba Shilole ukimtoa Diamond kwenye swala la pesa yeye anafuata. So hao ndo hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea. Nataka usikilize hapa mambo yalivyokuwa.
Meneja, pengine labda msanii wako amezidi followers sawa, lakini pesa hamuwezi ali, na ndo ambacho kinaendelea.
No. Mimi naona kibongobongo Shishi labda tumtoe Diamond.
Hey, yes.
Alafu.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho mume wa Shilole au meneja wake Shilole amedai kwamba yani kwenye swala la hela akitoka Diamond anafuata Shilole. So hayo ndo yalikuwa maneno ya meneja wa Shilole alivyosema. So pia vile vile ni kwamba kuna kitu kingine tena kimetokea. Ye mwenyewe Shilole naye pia amesikika akifunguka hivyo kwamba ALIKIBA sio king kwa sababu anadharau maqueen. Hebu msikilize hapa.
Kama unawashusha, huwezi kuwa king kama unawashusha maqueen. Huwezi. Kwa hiyo mimi nataka niseme ALIKIBA sio king.
Asante.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amesema Shilole. Lakini pia vile vile akaendelea akagusia issue nzima ya kwamba ALIKIBA kama amemshindwa Diamond, yeye atamnyoosha kwa sababu anadai kwamba yeye hana shughuli ndogo.
Maana hayo ni mabishano ya mtoto wa kike na mtoto wa kike. Wewe ni mtoto wa kiume unataka kubishanaje na mtoto wa kike? Mimi ni mwanamke. Kwa hiyo mimi Ali asijifananishe na mimi kabisa. Kama amemshindwa Diamond anataka kuja kugombana na watoto wa kike huku huku, sasa mimi ndo nitammaliza kabisa. Maana mimi sina shughuli ndogo.
Yeah, so hayo ndo maneno ya Shilole wakati anafanya interview pale Wasafi. So ni kwamba mambo bwana kiukweli yamekuwa ya moto haswa. Yani sio mchezo, yani mambo yamekuwa sio ya kawaida kabisa. Sasa vitu ambavyo vimetokea bwana ni kwamba huku bwana Wasafi Mange naye pia akaja akaweka neno akasema kwamba bwana Dida Dida Dida, nimekuita mara tatu, umenitaja hapo, ulitaka Shilole anichambe? Ameuliza hivyo, sijakuelewa ujue. Yani mtu mzima kama wewe unakuwa mchonganishi. Shilole bora mwaya hujanichamba, maana leo tungekesha. Alafu akaendelea kusema kwamba alafu unasema tusipaniki, huoni kama wewe ndo umepaniki? Pita kliniki jioni hii ucheki pressure, lazima itakuwa iko juu. Watu tunasahau wewe, tumeshasahau wewe bado tu. Ila Shilole bwana dharau, aanze yeye kupaniki, apaniki yeye. Kwa hiyo alitaka mfalme amuongelee vizuri baada ya yeye kumdharau vile. Kwenye kipengele cha dharau bwana Kiba, usimbipu, maana yeye huwa anapiga. Sasa Shilole amebipu mfalme wetu, kampigia eti huyu mbishwi sawa, huyu mbishwi, ila unachunwa. Ila Kiba bwana anakupa pigo moja takatifu alafu anapiga kimya. Wewe utachanganyikiwa mpaka utatapika nyongo, yeye kimya. Tutasema sio yeye aliyekupiga na kitu kizito kichwani. So hayo ndo maneno ambayo amefunguka pia Mange Kimambi kufuatia interview ambayo ameifanya Shilole pale Wasafi Media siku hii ya leo. So mambo yamekuwa ni ya moto kweli kweli, na hili balaa linaonyesha bado linaendelea, kwa sababu inaonyesha kama vile mpaka wadau wa Konde Gang nao pia wameingia humu, wameanza kuzungumza baadhi ya vitu nitakuvizungumzia on the next video. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na kiukweli huu ugomvi bwana sasa hivi ukipita mitandaoni, yani huko Instagram, utakutana na maoni mengi, maana hicho ndo kitu ambacho kimetrend sana. Ni moja kati ya story ambazo zimesambaa, kila page unayopita lazima utakutana nayo. So leo tumejitahidi kuicover kwa takriban kama video 4 hivi mfululizo, ili na wewe pia upate picha halisi ya hii songombingo ilipoanzia mpaka ilipokwisha. Na chanzo chote na kila kitu, nadhani full detail utakuwa nazo. So tutaangalia maoni ya watu tofauti tofauti, maana mpaka member wa Konde Gang naona wameingia humu. On the next video tutazungumzia hilo. Kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.